Nataka lake sio Ahli, sio Ahli.
Sio?
Mchukue Barcelona yenye fulu mkoko, mchukue Madrid, mchukue Manchester huyu mwenye Kunya, mwenye Mbeumo, mwenye Amadi Diallo, waweke pale, hawatoki.
Mkoko, Lamine Yamal, Rafinha. Ndio. Mwenye Mbeumo.
Yanga akiwa anataka jambo lake. Tofauti ya Yanga na Simba ni upambanaji. Pale unaweza kushangaa hiyo mechi ya Ahli, GSM kaweka B bilioni, kaweka tajiri bonus, tajiri yule.
Nataka ushindi.
Wachezaji wakaambiwa viingilio vyote vya uwanjani vya kwenu, iwe milioni 50 iwe milioni 100, mtagawana baada ya mechi. Yaani zile end card hela wakaseti akaunti za benki za wachezaji zinagawiwa. Wewe ukilipia tiketi inaenda kwa Shabalala, ukilipia tiketi inaenda kwa Duke Oga Abuya. Uelewi?
Ndio.
Yanga wakiamua jambo lao wanatajiri wa kweli. Alafu sasa linapokuja swala la hamasa, Yanga hawahamasishi mashabiki.
Watu hawakai bize na mashabiki.
Yanga engineer anaendaga dressing room kuwahamasisha wachezaji, si unaonaga klipu vile ndo hamasa inavyofanywa.
Ndio. Sio hamasa inapitwa mkono.
Ati hamasa sijui tunaanzia Kigamboni, tukitoka Kigamboni twende Temeke Mwembe Yanga, ukitoka Temeke twende Mbagala. Pale unaenda kutuhamasisha sisi ambao hatuwezi hata kupiga kona, ambao inaweza ikapigwa kona kupiga heda hatuwezi.
Ndio.
Sasa Yanga wanachofanya wanahamasisha wale wapiga kona na maheda, na ndio maana wale jamaa wakiingia pale uwanjani kama vita, na Yanga akitaka lake Ahli hawezi kumzuia.
Yanga Afrika.
Ehe, ehe, Ahli, sikiliza ile mechi ile ya kule, alizidiwa kila kitu na yuko nyumbani. Akamwambia jamani, jamani, hawa watu hawa tusishindane nao, watatuua.
So na sio kawaida.
Tunachofanya tuwe kama kunguru, unamnyea kwa kumlenga mbali,
Mbali unanyia mbali.
unambahatisha. Ikitokea goli alhamdulillah, kwa sababu ukiangalia goli zote walizofunga hamna hata goli la mipango, umeelewa?
Ndio.
Yaani sio zile goli za movement sio imechukuliwa, hamna, ni buba bago.
Baba counter.
Mara imepigwa cross, mtu karuka vibaya, goli.
Mara muda akachomeka kichwa mbaya.
Kwa hiyo sasa Yanga mechi ya pili hawezi kuruhusu zile mistake tena, hawezi kuziona. Kwa hiyo Ahli kiukweli, mimi mchome mapovu nakiri kwa ulimi, Ahli hatoki Zanzibar kivyo vyote,
Na kwa depu huyo Alakelo.
yaani kivyote, kwa sababu pale Yanga kwa nyumbani Mbavu Okelo pale dimba la kati lazima wasimame wanaume wawili, au wanaume hao jana ndo amewapa matokeo. Atasimama Duke Oga Abuya, atasimama yule Msukuma yule Damalo, alafu juu yao atakuwepo Maxi Mpia Nzengeli kama namba 8. Wale wanapiga namba 6 wawili.
Lakini wana Imamu Ashura.
Oya nisikilize, Imamu alitembea kule, so huku huku hawezi kutembea. Kwani hali hajaja kwa Yanga akasare? Hajaja hapo kwa Mkapa, Imamu akwemo. Wewe nisikilize nikwambie, pale Guantanamo Imamu utamkataa, utasema so huyo. Yanga lazima baada ya mechi alama ziwe 7-7.
Hapo wako visiwani mle.
Hapo visiwani anatafuta sare tu moja. Yaani Ahli akamsaidia Yanga kufuzu kwa kuwafunga wale wengine. Ndo target.
Sasa hivi anashika nafasi ya pili.
Yanga iko ya pili. Kwa Yanga akimfunga hiyo mechi Ahli, simple and clear.
Ni Okello.
Kiukweli kama kesi itakuwa ya tatu. Hiyo mechi ya 4 Okello tayari visingizio hakuna tena. Atapiga nje ya boksi, atapiga ndani ya boksi, atapiga pasi nje ya boksi, ndani ya boksi. Hakuna njia yoyote. Refa wa Yanga, vibendera wa Yanga, sinowe timu mwenyeji, mashabiki wa Yanga, uwanja umechagua wewe, muda umepanga wewe saa 10. Unashindwaje kumfunga ule mtoto wa Ahli?
Watu wanasema Allan Okello sasa hivi ni zaidi ya Aziz Ki.
Allan Okello hajafikia namba za Aziz Ki, sisi ambao tunaojua mpira.
Ndio. Nyinyi ambao mnajua boli.
Lakini Allan Okello anacheza kama Aziz Ki.
Anacheza
Kama Aziz Ki, ila hajamzidi Aziz Ki. Kwa sababu Aziz Ki ameondoka Yanga, kuna vitu vingi ameonyesha, ashakuwa mfungaji bora, ashakuwa MVP, si ndio?
vitu ameonyesha.
Ashakuwa top scorer. Kwa hiyo bado apambana, anaweza akafika, lakini kumzidi Aziz Ki bado. Ingawa Anacheza kama Aziz Ki. Anacheza vizuri sana Allan Okello. Mimi Okello shabiki yake Mchome Mapovu.
Mchome Mapovu?
Shabiki, mimi pia shabiki watu hawa.
Ndio. Nani nani?
Damaro Kamara, Allan Okello.
Damaro.
Ukitafuta wengine Pacome Pedo.
Depo hayupo.
Depu bado. Mimi Depu bado sijamuona. Bado hajanipa, bado hajaondoka na mpira.
Bado. Ni kama tu ana kismati fulani.
Sio kismart, anajua, Lakini hajaondoka na mpira.
Anajua.
Depu ondoka mpira mechi ya Ahali. Tia chuma tatu.
Mamae.
Mpira weka kwa pani. Hapo ndo utajua Tanzania ni wakina nani.
Ndio.
Bado Depu asimleweshe sifa bado. Wamwache kwanza ajitafute. Bado Depu pale anajitafuta bado. Yaani Depu akifikia kwenye level yake hata kwa 50%, kila mechi anaondoka na hat-trick. Depu yule akifikia kwenye level zake kwa 50% tu pale bado yuko kwenye 25%. Mechi mbili goli tatu na assist juu.
Assist.
Ina maana amehusika kwenye magoli 4 kwenye mechi mbili. Pale ana asilimia
Yaani mechi mbili za ligi mfululizo.
Kwa pale bado ana 25%. Akifika kwenye 50% hamna wa kumkamata Depu.
Kwa kumalizia Mchome, zungumza na ndugu zako Simba Sports.
Mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba. Simba bado tuirudishe kwa Mwamposa ikaombewe.